Naam, huku Wakristo nchini wakijitayarisha kujumuika na wenzao kote ulimwenguni ili kusherehekea sikukuu ya Pasaka mwezi ujao, Wakenya wametakiwa kuendelea kuzingatia masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya ili kuzuia kuenea kwa virusi vya COVID-19. Viongozi wa kidini chini ya Baraza la Kidini kuhusu COVID-19 wameelezea wasiwasi wao kufuatia ongezeko la COVID-19 kote nchini na kuyataka maeneo ya kuabudu kutolegeza kamba katika kupambana na janga hili. Mwanahabari wetu Alice Diana anatueleza jinsi Pasaka ya mwaka huu sawia na ile ya mwaka jana zatofautiana kabisa na Pasaka za hapo awali kufuatia ujio wa janga la COVID-19.
Kipindi cha Pasaka ni kipindi maalumu cha mwaka katika madhehebu mbalimbali ya Kikristo. Kwa miaka mingi, Wakristo kote ulimwenguni wamekuwa wakisherehekea kipindi hiki kwa njia tofauti tofauti, ikiwemo kuandaa ibada maalum kama vile kesha.
Hakuna Mungu kama wewe Baba. Hakuna Mungu kama wewe Baba.
Ujio wa COVID-19 hata hivyo umesambaratisha ratiba za maeneo ya ibada kote ulimwenguni, na mwaka huu sawia na mwaka jana, makanisa mengi yatalazimika kutafuta mbinu mbadala za kuadhimisha ibada ya Pasaka itakayoanza tarehe 2 mwezi Aprili na kukamilika Jumatatu ya tarehe 4. Katika mkutano na wanahabari wiki hii, Baraza la Kidini kuhusu COVID-19 likiongozwa naye Askofu Anthony Muheria lilitangaza kuwa maeneo ya ibada hayataruhusiwa kufanya ibada za kesha wakati wa Pasaka ili kuzuia msambao wa COVID-19.
Tumeomba tufuatilie miongozo vile tumepewa, kwani nyakati hizi ni za kipekee. Lazima hata sisi tukaweza kuweka kanuni za kipekee. Hatuwezi kuendelea vile kama kawaida,
Askofu Muheria ameyataka makanisa kutilia mkazo sheria za kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona, haswa msimu wa Pasaka Wakristo wanapojipanga kuadhimisha kipindi hicho, huku akiwahimiza wanaozidi miaka 50 na 60 kufuatilia ibada hizo kutoka manyumbani kwao.
lakini ni jukumu ya kila umbrella body ambayo inahusika katika kila madhehebu, dini, ambayo inaweza patiana miongozo ambaye ni specific, ambayo inalingana na vile wanaabudu.
Hata hivyo, baadhi ya Wakenya wamesema kuwa hawana mipango yoyote ya kuadhimisha likizo ya Pasaka kufuatia hali ngumu ya uchumi, huku wengine wakijipanga kuandaa sherehe nyumbani.
Tulikuwa tuna celebrate Easter kitambo, lakini tukapata some shida kidogo ya insecurity. Ba sahii nashukuru CS Matiang'i ametoa curfew. Naona sahii tunaanza ku celebrate Easter. Nafuata hiyo rules ya health, walikuwa nasema ati 1.5 meter ndo tuna celebrate hivyo.
Unapata ya kwamba watu wengi hawaoni maana yake haswa kwa sababu ya watu wengi wameathirika kifedha. Unapata watu wengi kazi walipoteza. Hata ukiangalia maeneo kama haya unapata ya kwamba watu wengi wengi wanashughulika, wengi makampuni zilifungwa. Labda ikuwe tu ni ile hali ya kusherekea na kukumbuka kuwa kuna Easter, lakini hamna chochote cha kufurahia sana. Kama hiyo sasa venye unasema mambo ya kuku nini nyama, unapata ya kwamba nijikimu kwanza, nipate zile basic needs kwanza, alafu hizo zingine labda sasa wakati mwingine, lakini si wakati huu.
Ombi la Wakristo wengi kote duniani ni kuwa janga hili la COVID-19 litakamilika hivi karibuni, ndiposa shughuli za makanisa kama vile sherehe za Pasaka ziweze zikarejea kama ilivyokuwa hapo awali. Nikiripotia Dira ya Hope TV, mimi ni Alice Diana.